Jina langu ni Albanas Mwania, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni Moses Gitonga. Mahakama hapo jana ilitoa agizo kwamba waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich na katibu katika wizara ya fedha Kamau Thugge kutorejea kazini kufuatia madai ya ufisadi wa utumizi mbaya wa mamlaka yanayowakabili. Kufuatia agizo hilo, Kenyatta amemteua waziri wa leba Ukur Yatani kuchukua hatamu za uongozi katika wizara ya hazina ya kitaifa, huku nafasi ya katibu ikichukuliwa na Julius Muia. Huyu hapa Chris Sambu na mabadiliko katika wizara hiyo.
Siku ya Jumatatu, kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Haji alitoa agizo kukamatwa kwa waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich pamoja na katibu wake Kamau Thugge, hii ikiashiria bayana kuwa tayari kitumbua cha wawili hao ilikuwa kimeingia mchanga. Katika taarifa iliyotumwa kwenye vyombo vya habari, Rais Kenyatta kupitia msemaji wa Ikulu Kanze Dena amesema ili kuhakikisha kuendelea kwa shughuli za serikali bila shida yoyote na kutimizwa kwa majukumu katika hazina ya kitaifa, Rais Kenyatta amemteua Ukur Yatani kushikilia nafasi hiyo. Ukur Yatani alizaliwa mwaka 1967 katika kaunti ya Marsabit na baadaye akasoma hadi kuhitimu kwenye chuo kikuu cha Egerton kabla ya kujitosa kwenye ulingo wa siasa mwaka 1992. Mwaka wa 2003 aliteuliwa kuwa naibu waziri katika Wizara ya Sayansi na Teknolojia chini ya Rais Mwai Kibaki. Mwaka 2009 akateuliwa balozi nchini Austria. Mwaka wa 2013 Yatani alichaguliwa kuwa gavana wa Marsabit kabla ya kuteuliwa kuwa waziri punde tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Hadi kuteuliwa kwake kama kaimu waziri katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa, Ukur Yatani amekuwa waziri wa leba. Kadhalika, taarifa yake Rais Kenyatta kwa vyombo vya habari imesema kuwa Daktari Julius Monzi Muia ameteuliwa kuwa kaimu katibu katika Wizara ya Hazina ya Kitaifa kuchukua nafasi ya Daktari Kamau Thugge. Lakini je, Julius Monzi Muia ni nani? Daktari Julius Monzi alihitimu kutoka Chuo Kikuu cha Nairobi na cheti cha uzamifu katika taaluma ya falsafa mwaka 2012. Mwaka wa 2000 hadi 2008 alihudumu kama mkurugenzi mkuu katika masuala ya fedha. Mwaka wa 2008 hadi 2016 alihudumu kama mwanauchumi wa taifa. Hatimaye aliweza kuteuliwa kama katibu katika idara ya mipango mwaka 2018. Katika mabadiliko hayo kutoka Ikulu, Rais Kenyatta amemteua Torome Saitoti kuhudumu kama katibu katika idara ya mipango ya kitaifa, naye Meja Jenerali mstaafu Gordon Kihalangwa ameteuliwa kuhudumu kama katibu katika wizara ya ulinzi. Hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mabadiliko haya inawadia wakati ambapo vitengo vya ujasusi na mashtaka vimekaza kamba kwenye vita dhidi ya ufisadi. Wakenya sasa watasubiri kuona ikiwa mabadiliko haya yatazaa matunda au kitumbua kitazidi kuingia mchanga. Chris Sambu, Runinga ya KU.